Tunaendelea na taarifa zinazofungamana na yale aliyotupasha Collins Shitabai, ambapo serikali imewaonya wanaoendeleza ukeketaji katika kipindi hiki cha likizo ndefu katika kaunti ya Samburu kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Haya yamejiri katika hafla ya kufuzu kwa wanarika waliokuwa wanapokea hamasa ya kujiepusha na ukeketaji pamoja na ndoa za mapema. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni hafla ya kufuzu kwa wanarika hao ambao wamekuwa hapa kupokea ukufunzi kwa siku 5 katika jitihada za kulemaza tohara ya mtoto wa kike ambayo hushamiri sana kipindi hiki cha likizo ndefu miongoni mwa jamii za wafugaji.
Tumependa sana ile maneno tumesikia hapa ya kuwasha kutahiri wasichana, hiyo tumepitisha hiyo maneno, kwa sababu hiyo maneno sasa ya kutahiri wasichana alikuwa amerudisha sisi nyuma sana.
Oh, sasa tuliambia washeneni na mambo sasa ya ile mambo imepitwa na wakati, kwa sababu mambo ya kukeketa wasichana ya Wasamburu hiyo isaidii tena mambo ya dhuluma, yani kupeana tena watoto washanga. Sisi wazee wa Samburu tumesema tukipata ile mzee amepeana hiyo mzee tutashika kabla serikali wajashika.
Today we have over 300 children who participated in an alternative rite of passage, 150 boys and approximately 150 girls. And these are children who have said no to FGM. Their parents were here and they agreed that they will not take their children through FGM. And for us, this is important because actually we are in the season of the 16 days of activism against gender-based violence.
Wanarika hao wanapofuzu na kurejea katika jamii, himizo imetolewa kwa jamii za wafugaji kuthamini elimu ya mtoto wa kike badala ya kuendelea kumkandamiza kupitia mila komavu iliyopitwa na wakati.
I remember when we started the work here in Lekising Primary School, we had issues of absenteeism, right, due to teen pregnancy, due to Moranism, right? But as you can see, the message is getting across, right, that it is important for girls to be educated. They do play a key role in the development of their own communities, and they do have a voice.
Nataka kuomba wazazi wetu wawashe kudhulumu watoto yao kwa njia ambaye sio mzuri. Dunia imeenda mbele na tukibaki kwa ile desturi ambaye haisaidii watoto wetu, sio jambo mzuri, na sisi tutaendelea kuelimisha hawa kwa sababu sisi ni viongozi wao.
Naye chifu eneo hili ametoa onyo kali kwa wale wanaoendeleza kadhia hii kimya kimya nyanjani kuwa chuma chao kimotoni, na endapo watatiwa mbaroni na serikali basi watakuwa wanafikishwa mahakamani.
Hii ni holiday ambayo ni long holiday, na tukipata yule mtu ambaye anajaribu kufanya hii kitendo kukeketa ama kupeana hiyo, we can get hold of him or her and arrest, na tunaweza kumweka ndani.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa asasi za usalama kuwa macho na wadau mbalimbali kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanamkomboa na kumwokoa mtoto wa kike mikononi mwa minyororo ya mila hii komavu iliyopitwa na wakati. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.